Shalom, shalom, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa sababu ya Jumanne ya leo ambayo ni Jumanne ya baraka. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupa uzima. Mimi na familia yangu hatujambo, Mungu ametulinda, tumeiona asubuhi ya leo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na imani hata wewe umeiona Jumanne hii ya baraka ukiwa mzima. Mungu akulinde na akutunze. Basi naomba kukaribisha kwa wiki nyingine tena ya maombi ya kumshukuru Mungu asubuhi, ili tukaweze kumshukuru Mungu pamoja tena wiki hii kuanzia leo kwa mapenzi ya Mungu mpaka Jumapili asubuhi, na naamini utabarikiwa. Na leo nitaenda kukufundisha namna ya kuweka wiki yako wakfu kwa Mungu. Tunaenda kuweka wakfu wiki hii yote kuanzia leo mpaka Sunday asubuhi, ambayo ndio siku ya kwanza ya wiki. Kwa hivyo nataka nikakuongoze kwa maombi ambayo yatakuwezesha kuweka wiki hii wakfu, na kadri tunavyoendelea tutaenda kulingana vile Roho wa Mungu atakuwa anatusaidia na kutulinda. Na tunaenda kuanza na neno la Mungu kwenye kitabu cha Isaia 52 mstari wa 12. Neno la Bwana linasema, maana hamtatoka kwa haraka wala hamtakwenda kwa kukimbia, kwa sababu Bwana atawatangulia na Mungu wa Israeli atawafuata nyuma awalinde. Bwana Yesu asifiwe. Maana hamtatoka kwa haraka wala hamtakwenda kwa kukimbia, kwa sababu Bwana atawatangulia na Mungu wa Israeli atawafuata nyuma awalinde. Isaia 52 verse 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu Baba kwa kutupatia wiki mpya ambayo ni wiki ya wewe kutanguliwa na Mungu na kulindwa na yeye mwenye uwezo ambaye ni Mungu. Amen. Na wiki hii nitakuongoza kwa maombi ambayo ni ya kuweka wakfu wiki nzima, na naamini kabisa popote ulipo utakapokutana na maombi haya, Mungu atakubariki na atakutenda mambo mazuri. Na wale ambao mtakuja baada ya mimi kutoka live, unapofungua na ukutane na maombi haya, yasikilize tu na uyaombe kimoyomoyo. Huo uko kazini, yaombe kimoyomoyo. Huo unaenda kazini, uko kwa gari, yaombe kimoyomoyo, na yatakupea kibali. Na Mungu wetu ni mwaminifu siku zote, hajawahi kuacha waja wake. Ndio maana Daudi anasema amekuwa kijana na sasa ni mzee, hajaiona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuomba mikate mitaani. Kwa hivyo naamini utabarikiwa. Basi nataka urudie ama urudie maombi haya nyuma yangu, nitakuongeza tu polepole vile ninavyosema na wewe utakuwa unakiri. Na haya maombi unaweza kuwa unayaomba kila wiki inapoanza, iwe ni Monday ama ni Sunday usiku, maana Sunday usiku saa 6 ndio siku inaanza. Unatafuta haya maombi unayaomba ama unayaandika mahali, unayarudia kwa vile ninakuelezea, ukiwa unaandika na uyasome, yanakuwa mapya kwa maisha yako, yanakuwa ulinzi kwa maisha yako na yanakupa ya mwongozo, na Mungu ataongea. Sema: Baba Mungu, nakushukuru kwa jina la Yesu Kristo kuniamsha mzima na kunipa kibali cha wiki hii. Naomba unisamehe dhambi zangu na makosa yangu. Damu ya Yesu Kristo iweze kunitakasa. Pia Baba, natubu mbele zako katika nafasi ya ukuhani kwa ajili ya familia yangu yote na uzao wetu. Uturehemu katika dhambi na uovu wetu kwa damu ya Yesu Kristo. Najiweka wakfu kwako Mungu Baba kwa ajili ya wiki hii. Siku ya leo ya Jumanne hadi Jumapili asubuhi, najiweka wakfu kwenye madhabahu yako kwa damu ya Yesu Kristo. Pia naiweka familia yangu yote na nyumba yangu na uzao wetu wakfu kwako kwa ajili ya wiki hii katika madhabahu kwa damu ya Yesu Kristo. Sema nina na pia wiki hii naitakasa wiki hii kwa damu ya Yesu Kristo, na asubuhi hii ya Jumanne nakubali kuiweka wakfu kwenye madhabahu yako wiki hii yote na masaa yake na siku zake kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninasimama mbele zako Baba Mungu na neno hili la Isaia 52 mstari wa 20 wa 12 kwamba hii ni wiki ya wewe Baba kunitangulia katika kila eneo la maisha yangu na kunilinda katika kila eneo la maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, nakuomba Mungu Baba, wiki hii sawasawa na Isaia 52:12 uwatangulie watoto wangu na familia yangu na ndugu zangu na uzao wetu na kuwalinda katika kila eneo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Najipatanisha na baraka zako na ulinzi wako na kibali chako na ushindi wako katika wiki hii nzima kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, na utangazia ulimwengu wa roho kwamba wiki hii kuanzia leo Jumanne hadi Jumapili asubuhi, Mungu Baba ndiye anayenitangulia na kunilinda mimi na familia yangu na familia yangu na familia yetu na uzao wetu na kazi zetu na maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naiombea nchi yangu na watu wake na dunia kwa ujumla. E Mungu, utuponye na kutuokoa na ugonjwa wa aina yoyote ule na chochote shetani alikusudia ndani ya wiki hii juu ya maisha yangu na familia yangu, ninakifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba ninapotoka asubuhi ya leo, mkono wako uwe juu yangu, uwe juu ya watoto wangu, uwe juu ya nyumba yangu. Naiombea kazi yangu ninayoifanya, ile kazi ambayo nimejiajiri mwenyewe, naiombea mbele zako asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, ibariki kazi ya mikono yangu sawasawa na neno lako. Umesema utaibariki kazi ya mikono yangu. Naomba Bwana Yesu asubuhi ya leo ukaibariki kazi ya mikono yangu. Bariki kazi ya hoteli ninaifanya. Bariki kazi ya duka ninaifanya. Bariki kazi yangu ya kuuza manguo ninaifanya. Bariki kazi yangu ya kuuza viatu ninaifanya. Bariki kazi yangu ya kuendesha gari ambayo nimejinunulia mwenyewe ya Uber ninaifanya. Bariki kazi yangu ya matatu ninaifanya. Nibariki Mungu mahali nimeajiriwa kuendesha matatu. Nibariki Mungu mahali nimeajiriwa kuendesha gari ya Uber. Nibariki Baba kwa kazi yangu ya bodaboda. Nibariki Baba kwa kazi yangu ninaifanya ya kuajiriwa kwa bodaboda kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu, bariki kazi ya mikono yangu mahali nafanya kazi ya ujenzi, kwa mjengo, kwa government, kwa kampuni, uibariki kazi ya mikono yangu. Bwana Yesu, bariki kazi yangu ya kuuza matunda. Bwana Yesu, bariki kazi yangu ya kuuza njugu karanga. Bwana Yesu, bariki kazi yangu ya kuuza samaki. Bwana Yesu, bariki kazi yangu ya kuuza maji kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mwambie Baba, ninaomba siku ya leo unipe neema ya kupata pesa ambayo sijawahi pata. Nipe neema ya kukutana na watu sahihi kwenye maisha yangu siku ya leo. Sema naiweka wiki hii wakfu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mimi ni mwana wa ufalme wa Mungu Pia mimi ni mtu wa mbinguni. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Amen. Maombi haya ukiomba kwa imani, utamwona Mungu kwenye kazi zako, utamwona Mungu kwenye shughuli zako, na utaona Mungu atafanya mambo makubwa. Unachohitaji ni kuamini tu. Sasa naomba tu mahali uliponyosha mikono yako nikakuombee kama kuhani wa Mungu. Naomba tu, hata kama hutaniamini mimi, amini yule aliyenituma, amini yule aliyenipea kazi hii. Ukiona naamka asubuhi hivi, nakuja kwenye haya maombi, na si kuamka, huwa natokanga maombi, nakuja namalizia haya asubuhi. Si kwamba nimeshindwa kulala, hata mimi napenda kulala pia kama watu wengine, lakini Mungu ameweka huu mzigo ndani yangu nikuombee, nikuombee for free, nikuombee tu maisha yako ibadilike, ili jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo kama unaamini pamoja na mimi na unaamini ya kwamba ni Mungu amenituma, nyosha mkono wako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru Mungu Adonai kwa sababu ya wema, fadhili na rehema zako. Asante kwa sababu ya wiki hii ya baraka ambayo umetupatia tena Bwana. Wiki iliyopita nilikuwa mahali hapa siku kama ya leo, masaa kama haya, kwa ajili ya kuwaombea watumishi wako, na ulitupa wiki ya baraka. Tumeona ushuhuda nyingi Bwana. Asante kwa sababu ulitulinda wiki jana na hata wiki utatulinda. Wiki hii Baba yangu, kuanzia leo Tuesday ninaiweka wakfu mpaka siku ya Jumapili asubuhi. Naweka wiki hii wakfu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ninatangaza ndani ya wiki hii ya kwamba yoyote anayenitazama mahali hapa na yoyote atakayekutana na klipu hii, yoyote atakayekutana na maombi haya, yoyote atakayekutana na video hii, maisha yake ikabadilike katika jina la Yesu Kristo. Ninatabiri juu ya anga yako, ninatabiri juu ya biashara yako, ninatabiri juu ya afya yako kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Kwenye hiyo biashara ukaone Mungu wiki hii, kwenye hiyo biashara ukapate faida wiki hii katika jina la Yesu Kristo. Kwa biashara yako nafunga kila mwanya ambao shetani alikuwa anatumia kuifunga biashara yako. Ninafunga huo mwanya kwa nguvu na mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Kwenye hiyo biashara yako, kila njia, kila kona, kila eneo, kila engo shetani alikuwa anapitia kuja kuipiga biashara yako, kuja kuipiga kazi yako, hizo mianya zote na hizo njia nafunga kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninatamka kama mtumishi wa Bwana, roho yoyote imekuwa kwa kazi yako, roho ambayo imekuwa ikikufinyilia kwenye hiyo kazi, haupati faida. Ukishika pesa asikusaidii, ukishika pesa hujui zinaenda wapi. Leo Bwana amenituma nikaseme kwa maisha yako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Oh my God, hiyo biashara uanze kupata faida. Pesa ambazo utaanza kupata kuanzia sasa ziwe zinakusaidia, zinasaidia familia yako na jamii katika jina la Yesu. Hautaona hasara kwenye hiyo biashara. Iwe ni chochote kile unauza, iwe ni kwa biashara ya matatu, ni biashara ya kufanya kazi ya Uber, umejiajiri, hautapata hasara kwa jina la Yesu. Manguo yako, manguo zile unauza hazitaenda hasara, hizo viatu unauza hazitaenda hasara. Hiyo kazi ya hoteli hautapata hasara, kazi ya njugu karanga, kazi ya kuuza malimali hautapata hasara kwa jina la Yesu. Kazi ya kuuza mboga, kazi ya kuuza duka hautapata hasara kwa jina la Yesu. Kazi ya kuuza electronic hautapata hasara kwa nguvu na mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Wewe ambao unafanya kazi ya bodaboda hautapata hasara kwa jina la Yesu. Ninakuombea neema, kibali, nguvu na uwezo wa Bwana kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo ikakutetee na ikakulinde. Wale ambao umeajiriwa kwenye makampuni, umeajiriwa kwenye hoteli, umeajiriwa kazi tofauti, umeajiriwa kwenye Uber, umeajiriwa kwenye matatu, ninawaombea asubuhi ya leo neema ya Mungu iwe juu yenu. Wiki hii iwe ni wiki ya baraka, mpate wateja kwenye hizo magari kwa nguvu na mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Mungu awaonekanie watu wa kuendesha magari. Unaendesha Uber, unaendesha pikipiki, unaendesha tuktuk, unaendesha basi, unaendesha Nissan, unaendesha lori. Mungu akulinde mtu wa Mungu, Mungu akutetee, Mungu akuepushe na ajali, visirani na mikosi katika jina la Yesu. Kuna watu mko na gari za Uber, mnatega mchana kutwa, unakuta upate customer. Wengine mmeingia kwa Uber, mmeingia kwa Bolt, lakini bado mapato ni madogo. Ninakuombea kwa mamlaka damu ya Yesu ya kwamba kuanzia wiki hii upate mapato mazuri.
Kama unafanya kwa Uber, kwa kampuni ya Uber, kwa kampuni gari yako umeweka kwa kampuni ya Uber, kwa kampuni ya Bolt, ninakuombea upate kibali. Wale mnabeba tu taksi za kawaida, Mungu awaonekane. Hiyo gari ulinunua ikusaidie. Ninatamka kwa damu ya Yesu Kristo upate fedha kwa hiyo gari katika jina la Yesu. Wengine ni loan mlichukua, hizo loan zimekuwa na uzito kuzilipa, umejaribu kulipa imefika 3 quarter, lakini kumekwama. Mungu anakutoa hapo asubuhi ya leo na wiki hii. Wiki hii ukamalize hiyo loan katika jina la Yesu. Kuna wengine mlishamaliza kulipa loan, na wakati ulimaliza kulipa loan hauoni pesa zikiingia vile ulikuwa unadai, kama vile ulikuwa unalipa ile loan. Wakati unalipa loan pesa ilikuwa inaingia, umemaliza kulipa loan hauoni faida. Ninakutamkia baraka mtumishi wa Mungu ya kwamba kuanzia sasa utaona faida kwenye hiyo biashara katika jina la Yesu. Hiyo gari ya Uber itakuletea faida kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Mikono hii nimeinyosha kwako, ni mikono ya mtumishi wa Mungu. Nimeguza gari yako, nimeguza pikipiki yako, nimeguza hiyo duka, nimeguza hiyo kazi ya hoteli, nimeguza hizo manguo, nimeguza hizo samaki, hiyo kazi ya sukuma ya kuuza kibanda ya sukuma nimeiguza kwa upako wa Roho Mtakatifu. Upate faida wiki hii kwa jina la Yesu. Ninatamka kama mtumishi wa Bwana, kila laana inayokuandama kwenye hiyo biashara ninaifunga, ninaifuta kwa damu ya Yesu. Ninaharibu madhabahu za ukoo, madhabahu za kifamilia ambazo zinakuandama, ninazivunja kwa nguvu na mamlaka damu ya Yesu Kristo. Kila maroho za mizimu ya kwenu mahali umezaliwa, kila maroho zilitumwa kwako za uchawi na uganga zinazokuandama ili uende hasara, ili ulie na kuhangaika, kwa mamlaka damu ya Yesu ninavunja hizo madhabahu na hizo maroho, ninakutenganisha na hizo maspiriti kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye. Kila ndoto mbaya uliota, na wakati ulianza kuota hizo ndoto ndio mambo yako yalianza kwenda vibaya, ndio mambo yako yalianza kwenda kinyume. Leo kwa mamlaka damu ya Yesu, hizo ndoto nafuta hizo ndoto kwa maisha yako kwa damu ya Yesu, na kuondolea hizo ndoto na kutenganisha na hizo ndoto kwa damu ya Yesu, na kufunika kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kama kuna watu walitamka kinyume na maisha yako, wakatamka utafanikiwa, leo nimekuja kutamka utafanikiwa. Ninafuta, ninatengua hiyo kauli walitamka, ninatengua kauli mbaya walitamka juu ya maisha yako, kauli ya kutokufanikiwa, kauli ya kutokuendelea, naifuta kwa damu ya Yesu. Natamka ya kwamba utafanikiwa na utafaulu na utaendelea katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wenye mamlaka ya kiroho ya kimungu, lakini waliyatumia vibaya kulaani maisha yako na kutoa kwenye hiyo madhabahu na kutoa kwenye hizo laana kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna watu wenye mamlaka ya nguvu za giza walitamka juu ya anga yako, juu ya biashara, juu ya ndoa yako na ikaanza kwenda vibaya. Leo nafuta hiyo maneno walitamka na natamka ndoa yako itakuwa na amani, biashara yako itakuwa na amani. Watoto wako wanapoamka asubuhi kwenda shuleni, Mungu akawaonekanie, Mungu akawalinde watoto wako na watoto wangu, Mungu akawalinde katika jina la Yesu. Mungu ailinde nyumba yako na nyumba yangu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mungu ailinde ndoa yako na alinde ndoa yangu. Ninatamka baraka na ushindi wa Mungu juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Tuna agree, tunakubaliana na tunaweka agano ya kwamba Mungu atakuwa upande wetu, na sisi sio watu wa kushindwa, sisi ni watu wa kushinda siku zote. Sisi ni washindi katika jina la Yesu. Huwa tunashinda kabla ya kupigana vita, tunashinda kabla ya vita zenyewe. Tuna tabia ya kushinda. Rika baganda ribashanda ribaburia rika rabashanda rimazaya rika baganda bazaya rika baganda baburia rikanda rinaibokori mazaya. Tuna tabia ya kushinda kabla ya kupigana vita na kutamkia ushindi kwa jina la Yesu. Hautapatana na mikosi, hautapatana na kisirani, hautapatana na habari mbaya. Nafuta habari mbaya kwa maisha yako, nafuta habari mbaya kwa hiyo ndoa, nafuta habari mbaya kwa hiyo biashara. Unapoamka leo kwenda kazini, ukutane na habari njema. Hautakutana na watu wa kuvunja moyo, watu ambao wamebeba taarifa mbaya. Mungu akuondolee mchana wa leo katika jina la Yesu. Yoyote amebeba taarifa mbaya juu ya maisha yako, Mungu amuondoe kwa maisha yako asubuhi ya leo. Mungu akupee watu ambao wamebeba habari njema, watu ambao wamebeba neema ya Mungu, watu ambao wamebeba ujumbe wa baraka juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Hautajikwaa, hautatembea ukipapasa, hautatembea kama ukiongea mwenyewe kama mwendo wazimu. Nimekutenganisha na hizo maroho katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye. Natamka neema, natamka kibali, natamka nguvu na uwezo wa Bwana juu ya maisha yako. Wewe ambao uko na mtoto anaenda shule na huyo mtoto amekuwa akistruggle kwa shule, amekuwa na shida ya kusoma, Mungu amfungue mawazo. Kuna watoto wa umejaribu kulipa hata mpaka Waende tuition, lakini bado hali hii imekuwa na ugumu, kumekuwa na uzito. Ninataka nikuambie hivi, watoto wengine wamefungwa, fahamu zao zimefungwa, wengine ni madhabahu vile la muda wao kusoma. Kuna watu walikuwa wa kusoma, mtoto amezaliwa na the same same spirit. Leo Mungu amenituma nitamke kwa anga huyo mtoto ya masomo ya kwamba huyo mtoto amefunguliwa akili zake, amefunguliwa masomo yake, atasoma, atafanikiwa na atanawiri kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Baba wa mbinguni, ni kwa sababu ya mtazamaji na msikilizaji ambaye ananitazama kwa muda huu na yule ambaye atakuja kunitazama baadaye, na kuomba Mungu wa mbinguni, yoyote atakutana ujumbe apate ushindi. Kuna watu wako na kilio kule nje, kuna watu wako na kipindi kigumu huko nje. Naomba Baba yangu, wiki hii iwe ni wiki ya baraka. Kuna watu ndio wameanza biashara changa, ndio biashara zao zimeanza, wana wiki 2, wana mwezi. Bwana watangulie, wape neema. Wanasikia wamefika mwisho, hakuna wateja, wanaona biashara zao ni kama walipoteza pesa. Mungu wa mbinguni, neno lako linasema hata kama mti ulikatwa, kuna matumaini ya mti huo kumea tena. Naomba hiyo biashara iliyo chini ikamee tena, ikasimame tena, akapate faida tena, akatengeneze ushuhuda tena kwa hiyo biashara kwa nguvu na mamlaka damu ya Yesu. Kuna watu ambao wamefutwa kazi, hawajui kwa nini walifutwa. Mungu wa mbinguni, naomba ukasimame na kutenda haki ya kwamba hawa watu watarejeshwa kazini. Kuna wengine wameandikiwa barua za kuresign, wanasukumwa kuresign, wengine wameandikiwa makosa ambayo sio yao. Naomba Mungu wa rehema ukasimame ili kuwatenda haki katika jina la Yesu. Baba yangu na Mungu wa mbinguni, asubuhi ya leo ya Jumanne, kuna watu wanaenda mahakamani, wako na kesi, wanapelekwa mahakamani, iwe ni kule Kibera, iwe ni Makadara, iwe ni mahakama aina yote ile, wanaenda na kesi zao. Baba yangu, hawana maloya, zimekaa muda mrefu, hawajui wafanyeje. Wengine wako na maloya lakini bado hawajapata haki. Nenda ukawape haki katika jina la Yesu. Kesi zimeenda miaka mirefu hawajapata haki. Bwana ingilia kati, wape haki asubuhi ya leo. Kila mahakama mahali kuna kesi leo, Bwana simama ukatende haki. Majaji wote ambao wanaenda kusikiliza hizo kesi siku ya leo, Bwana ninaomba kutuma Roho wako aingie kwenye akili za majaji, aingie kwenye mioyo za majaji, wakawe na roho ya utu, wakawe na roho ya hofu ya Mungu ndani yao, ya kwamba watatatua kesi sawasawa na neno lako katika jina la Yesu. Hawatakula hongo, hawatadhulumu mtu, watatumia haki katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kuna wengine wanakata rufaa, maana mahakama haikuamua kulingana na haikuwatendea haki, na kweli ukiangalia hawakutendewa haki. Bwana, naomba rufaa yao ikakubalike kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ubarikiwe Mungu wa mbinguni, uinuliwe Bwana. Wiki hii naomba ikawe ni wiki ya baraka, ni wiki ya neema. Bwana, tumeanza haya maombi, tuongoze hii wiki yote. Wednesday tuongoze Bwana, Thursday tuongoze Mungu, Friday tuongoze Mungu wetu, Saturday tuongoze Baba wa mbinguni, mpaka Sunday asubuhi tuongoze Bwana, na kwenye ibada ya Sunday pia tukakuone kwa utukufu wa jina lako. Wacha wiki hii watu wakashuhudia matendo yako, wacha wiki hii watu wakaseme kwamba wamekuona, maana wewe ni Mungu, kwa jina kutakatifu la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba wa mbinguni, ninaomba na hata nimeamini, amen. Mungu akulinde, Mungu akutangulie na Mungu akupe neema. Wiki hii ikawe ni wiki ya ushuhuda kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kinywa cha nabii kinaponena ni Mungu amenena. Biblia imesema watiini manabii na muamini, ndipo mtakapothibitika. Ukiniamini kama mtumishi wa Mungu na ukinipokea kama mtumishi wa Mungu, hakika utaona baraka kwenye maisha yako na familia yako. Jiulize, kwa nini Mungu amenituma nikuombee? Wiki nzima imeisha, tumekuja wiki nyingine. Kuna sababu na kuna jambo Mungu anaenda kulitenda. Tabita James, Mungu akubariki mwanangu. Mungu akutende mema asubuhi ya leo. Umeunganika na haya maombi, ukaone baraka na siku ya leo ukapate ushindi kwenye kazi unayoifanya, kama umeajiriwa, kama umejiajiri. Mungu akubariki sana na kutende mema. Mkono wa Mungu kutetee, ukuhifadhi kwenye magari za moto na zilizotengenezwa kwa hekima ya kibinadamu ambazo mnapanda, Mungu atawalinda. Watoto wetu wanapoenda shuleni leo, Mungu atawatangulia na awalinde, na neema ya Mungu ikaonekane. Nchi yetu Mungu akaibariki, kukazidi kuwa na amani na neema ya Mungu ikazidi kuonekana kwa utukufu wa jina la Yesu. Basi nikutakie mchana mwema wa baraka. Mungu akitujalia tukutane saa 4, saa 5 ya usiku, Saa 5 usiku nitakuwa kwenye mafundisho ya kukufundisha namna ya kuomba kabla ya kulala, na Mungu wa mbinguni atakubariki na atakutenda mema. Na niwakaribishe kwenye ibada ya Jumapili. Wale mko mbali, unaweza ukatufuatilia ukiwa kwa FB, tutakuwa online kuanzia saa 4 asubuhi. Nitakuwa nafundisha mafundisho mazuri sana ya watu, namna watu wamejifunga wenyewe kwa kupitia maneno. Watu wametamka maneno yakawafunga, yakafunga biashara, yakafunga ndoa. Nitakuwa nafundisha masomo hilo somo, na baadaye nitaombea watu namna ya kutoka kwenye haya maneno, namna ya kujiombea, namna ya kutubu kutoka kwa hilo jambo. Na Mungu aliniambia Jumapili hii atafungua watu wengi sana, atasababisha maisha ya wengi atapata nuru, maana watu walitamkia. Neno la Mungu linasema kuna nguvu kwenye maneno. Kinywa cha mtu kimebeba baraka na laana. Unaweza ukajibariki na unaweza ukajilaani. Jumapili tutakuwa na ile somo, ila nitakukumbusha kila siku mpaka tufike Jumapili kwa mapenzi ya Mungu, na naamini ya kwamba Mungu wa uzima atatenda. Ningeomba ukiingia hapo kwa Facebook, like, comment na ushare, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Pale ukienda pale kwa TikTok ukiandika Apostle Mathias utapata huu ujumbe utaupata pale TikTok. Ukienda pale share, like, comment na utabarikiwa katika jina la Yesu. Na pale pia kwa YouTube, pale kwa YouTube utaandika Mount Zion Evangelical Church Kaloleni Nairobi. Alafu ikikuja pale kuna sehemu itakuchorea ka alama ka kekundu ama ka yellow, utatapu pale itakupeleka kwa akaunti ya yetu ambayo ni ya nimeandika Apostle Mathias pia. Kwa hivyo hizo akaunti zimeshikana mbili. Atakaye tafuta Mount Zion Evangelical Church kuna imecombine na Apostle Mathias. Utaenda pale utapata mahubiri na utapata vitu vingi tumetuma pale na utabarikiwa katika jina la Yesu. Na pia ujumbe huu ukiupata, ukilike, share na mtu. Kuna mtu labda hajanipata, ukishare naye akipata ya maombi atajiombea na atakuwa anafuatilia, unamwambia kwamba kila asubuhi saa 10 niko hapa kwa ajili ya kukuombea. Mungu uzima kubariki na kutende mema, na nafikiri tukipatana tena asubuhi ya I mean usiku saa 4 nitashukuru sana na jina la Bwana litabarikiwa. Shalom shalom. God bless you so much.